Nikawa natumia malimao, damu inakata, naendelea na mambo yangu. Kuanzia sasa hivi umekuwa mwanangu, akaninyoshea mkono hivi. Nikawa mtu wa kutoka na damu masaa 24 siku.
Una bleed sasa,
Nikimkamata mwanaume wa mtu lazima atamwacha mke wake. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Jessica Paulo. Nilikuwa mimi, yani tabia zangu zilikuwa mbovu.
ulikuwa dhambini.
Kwanza kabisa sisi ukoo wetu wote huwa hatuishi na wanaume. Sisi huwa tunavunja ndoa za watu, yani kupitia ukahaba, yani nguo chafu ni kwa kanavaa za kubana, yani za kuonyesha maumbile. Nikimkamata mwanaume wa mtu lazima atamwacha mke wake. Yani nikipita tu lazima atanipenda.
Unasikitika, si wakina Maria Magdalena hao walikuwa watumishi wakubwa sana.
Nikaendelea hivyo hivyo,
Kwa hiyo ukimshika mume wa mtu, hiyo ndoa lazima ivunjike.
yani lazima
Na hili ni tatizo la familia yenu yote,
familia, yani ukoo wangu wote.
ukoo wote ni kuvunja ndoa za watu,
Kwanza mama alinipa baba wawili. Alipewa mimba yangu ya kwanza akiwa darasa la 6, akanipa baba wawili kwamba huyu na huyu.
wote ni baba zako.
Sasa sikuweza kuchambua ni baba yangu yupi. Nilipopewa pale sasa, nilipokuwa nikamwambia mimi sasa, mimi baba nitaenda wapi? Nitamtafutaje baba yangu? Basi babu pale akamuita baba yangu, akaja akanitolea mahali, akaniendana. Sasa pale mimi baba yangu akashindwa tabia zangu.
Tabia baba yako mzazi
Sijui kama baba yangu mzazi, lakini tu nililetewa tu kwamba huyu.
huyo huyo uliyepewa huyo akashindwa tabia kwa sababu ya yale mambo yako sasa.
Akashindwa. Narudi nyumbani usiku, akinikanya sisikii yani. Akiniambia mwanangu acha, siachi. Usimfuate mamangu. Mama naye anakuja kwa ukali, anapokea baba, kwani nini? Kwani mwanao huyu we mwache. Acha waendelee na mambo yake. Basi sisi tuko wanne, lakini kila mtoto na baba yake. Kuja kupatwa na tatizo kubwa yani ambalo halitatuliki.
Ukakutana na mwenye mume wake sasa.
Yani bila Yesu nisingepona.
Huyu mwenye tatizo, mwenye mume wake akawa amekufanyia nini sasa?
Akachukua nguo yangu ya ndani akaitengeneza, kizazi akakitoa, nikawa mtu wa kutoka na damu masaa 24 siku.
Una bleed sasa,
Yani si haikati.
damu inatoka bila kukatika.
Masaa 24, yani wewe unabadilisha vitambaa tu, yani unafua. Basi pale sikomi na wala si, yani siogopi. Nikawa natumia malimao, damu inakata, naendelea na mambo yangu.
Usiogope, Yesu amekuona, wala usiwe na wasiwasi. Jamani, usione mtu anashuhudia. Ndio maana nimekwambia usio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Na ukimwona amekiri ndo mwisho wake, na Mungu anakwenda kubadilisha maisha yake.
Amen, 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 amen.
Watu wa namna hii ndo watakutangulia hata kuingia mbinguni, kwa sababu kusema ukweli, aziungamaye dhambi zake atasamehewa, azifichaye hatafanikiwa, hatasamehewa.
Basi
Kwa hiyo ukawa unaweka limao damu ikatike ili uweze kuendelea na shughuli zako sasa.
na ili yani sina, kama natafuta pesa labda niende hospitali nikachome sindano ili ikatike, haikatiki. Wanaume nao wananipigia tu wengi wenye pesa zao. Sasa damu inatoka, ikabidi niwe natumia malimao. Rafiki zangu akaniambia tumia limao, si tunatumiaga. Akaniambia lakini hii ni dhambi, hofu ya Mungu ikaanza kuniingia, hii ni dhambi. Akaniambia kwani ni dhambi ya kubeba mabegani kwako? Hiyo dhambi ni utakutana huko huko na Mungu wako. Nikasema jamani, haya. Tukaendelea hivyo. Rafiki zangu akaniambia si tulikwambia wewe unapenda kujishaua wewe. Tulikwambia twende pale kwa mtaalamu.
Wale marafiki zako ni wale wanafanya hiyo biashara pia.
Tukaenda pale kwa mtaalamu. Mtaalamu hakuweza kuona hata tatizo tu haoni.
Mganga wa kienyeji.
Tena ni mkubwa.
Anatisha sana.
Yaani kuingia tu kwake pale mpaka uache 10,000. Yaani kusema tu neno mpaka uache pesa.
Lakini huyo mganga haoni, na akasema kabisa kwa kweli dada, labda tutumie hii dawa basi, ila tatizo sioni.
Endelea.
Basi pale nikapata neema, nikapigiwa simu kwamba njoo Dar es Salaam uje uue mdada wa ndani. Nikasema sasa mimi na tabia zangu hizi nitaendaje? Bosi wangu naye ninayekaa naye mume wake akanitaka tena. Nikasema basi tu nitafanyaje? Ikabidi nianze tu ule wokovu nilioutoa kule, nikaanza kuomba tu, nikirudi tena au niombe au niende kwa mganga ili kusudi nimtengeneze huyu naye aachike na mume wake. Ana gari mwanamke yule ni mfanya biashara mkubwa sana. Basi pale
Kwa hiyo yule bwana sasa na wewe unataka kumtengeneza
yeye kanitaka na mkataa, lakini anakuja na pesa ananiachia pale, nazichukua naziweka, naunganisha na mshahara, lakini pesa hata zinakwenda hazijulikani. Ndugu zangu ninapoishi tu hawajui, siwatumia hata senti 100, yani zinaishia mahospitali kutibu gonjwa, gonjwa hata alisikii yani.
sasa, na wakati huo sasa bosi ameshakuwa mume wako,
Bado pale bado ilikuwa bado hofu ya Mungu, sijui neema ya Mungu tu ilikuwa inanitengeneza
ukawa bado hujamkubalia vizuri.
lakini pesa zake nakula.
Kwa hiyo ulivyofikiria ulitaka kwamba umchukue sasa, yani ifike mahali sasa na yeye umchukue,
Marafiki zangu niwaambia kwamba jamani, mwenzenu bosi, mume wa bosi wangu ananitaka. Nikamwambia, akaniambiaje? Ana nini? Ana kazi nzuri, mwambie kujengee nyumba. Sema jamani, mimi nitaishia wapi katika hii hali? Nitaishia wapi? Nikamwambia mke wake akamwambiaje, mwanangu utapona, wewe mtegemee Mungu. Mume wangu namjua mwenyewe, achana naye tu, mimi nitamwambia. Akamwambia basi, akaweza kusikia. Nikatoka nikaenda tena mjini nyumbani kule, nikatoka huku Dar, nikaenda nyumbani nikakaa kaa, nikarudi tena, ndo nikawa chakali, yani nikawa nabadilisha nywele, yani kwa wiki sijui mara ngapi nasuka, natumia zile pesa za wanaume, hata sinunui kitu chochote, nguo za kubana, nguo yani chafu waziwazi, hata yani basi tu Mungu anisamehe.
kwamba sasa ukarudi kwenye ile kazi sasa. Aha.
Basi baada ya hapo mdogo wake akajifungua tena, yule bosi wangu akanipigia simu tena, njoo mwanangu, nimekupenda kazi yako, unafanya vizuri, njoo. Nikaja nikaishi kwa mdogo wake. Basi siku moja nasikiliza redio Grace Power, nikawa nasikiliza shuhuda za watu.
Wakati huo damu bado inaendelea kutoka.
Inatoka tena ukweli ukweli nyingi,
Aha. Aha.
yaani nikiwaga ikifunga inafunga mwaka mzima, ikiingia mwaka mzima.
Inatoka mwaka mzima.
Tokea tangu 2012 hiyo hali ninayo tu, ni mimi damu haiishi, lakini inatoka.
Aha.
Mungu mkubwa, japokuwa ukiwa dhambini, lakini Mungu anakupenda. Jamani ndugu zangu, tujibadilishe.
Kwa hiyo ukasikia redio.
Kila redio pale nikaja
Baada ya kuja hapa,
kwanza nikauliza hili kanisa linakaa wapi? Wakaniambia Sinza. Wanataka kwenda? Akasema niende, lakini nitaingiaje? Wewe nenda. Bosi wangu hajui mambo yangu ninayoyafanya. Yaani pale nilipofika kwenye ile kwa mdogo wake nikawa mtu mtakatifu, sifanyi mambo machafu, nguo nikawa navaa nguo ndefu za kusitiri mwili wangu ili najilinda ili asinitake tena yule mume wake. Yaani nikawa hivyo. Basi niliposikia nikawa napenda sana kusikiliza Radio Grace Power. Nikawa maombi yananigusa, nasikiza ili kanisa yananigusa pale, nikasema siku moja nitaenda. Bosi akasemaje, kuna makanisa mengine ya Freemason, wewe usipende kubandikiwa mikono ya watu. Nikamwambia kama Freemason acha tu nikijiunga huko huko ili mradi nipone.
wewe unafaa sana. Aha.
Basi nikaja hapa, nilikuja mapema sana, yani kama kawaida mapema, sikufanya kazi yoyote, Nikaja hapa kuingia nashindwa, nikasema mimi nikionekana pale itakuwaje labda. Alafu mtumishi wa Mungu anafichua watu wachawi, sembuse mimi. Nakaa naingia ndani natoka nje, naingia ndani natoka nje. Leo nyingine niniambia wewe nenda tu nyumbani utabakia kwa hivyo hivyo. Nyingine ananiambia kaa hapa hapa, muujiza wako utatendeka hivyo hivyo. Nikakaa basi tukasali ibada, mara tu nikaanguka, nikajikuta niko mbele hapa. Nilipojikuta niko mbele hapa, baada nikasimama niondoke, mtumishi wa Mungu akaniambia wewe dada, kizazi huna, unakaa wapi? Nikamwambia, yani nikajikuta tu natoka na maneno ambayo siyajui. Nikasema Mungu kaniona kizazi sina, haya kitarudi. Nikaendelea kuomba hivyo hivyo, kizazi kirudi. Mara nikachoka kuomba kizazi kirudi, nikamwambia Mungu, naomba tu niponye hali yangu iwe kuwa hali ya kawaida, hata kizazi usipokirudisha, ila nipone tu, nimechoka na hii hali, mimi nimechoka jamani, nahangaika. Mungu pale nahisi alinisikia. Nikawa nakuja tu hapa kwenye maombi, naomba, tunakanyaga mafuta, nachukua nini, na nikachukua siku moja nikachukua maji ya kunywa, nikachukua yale maji ya kunywa, nikaenda kunywa maji haya kumezeka mara ya kwanza. Jamani, maji nayaona machungu, nikatema. Sema sasa natema nitapokeaje uponyaji? Hebu nijikaze. Nikasema wanapoita wenzangu kuwa ni Musa nisaidie, na mimi nikaita hivyo hivyo, kuwa ni Musa nisaidie. Nikanywa yale maji yakaingia tumboni. Nikaanza kupata matokeo, damu ikaanza kupungua. Mara nilipolala mchana, nimeogesha mtoto, watoto pale, nikaogesha, nikalala, nimelala. Nikamwona kuhani Musa amevaa joho la zambarau, akaja pale. Alafu juu angani kuna wingu la bluu limepamba dhahabu, yani linang'ara. Na kuhani Musa akashuka pale akatembea hivi. Nikasema sasa hapa nimepata uponyaji wa kweli. Tangu nianze kufanya mambo machafu sijawahi kuona hivi. Kweli niache. Akatangaza mfungo, nikafunga wa kuanzia Jumatano mpaka Jumapili. Nikafunga ule mfungo kwa kumaanisha huku damu inatoka lakini mimi nafunga. Yaani nilifunga kwa kuomba na kumwambia Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nitoe. Mungu ninaomba tu Yesu, yani ninaita Yesu. Baada ya hapo nikaja tena kanisani hapa, niko nimekaa pale kama ninasinzia sinzia hivi, nikamwona tena kuhani anakuja akashika tumbo langu, kikatoka kidude cheusi kina miguu mingi, kwenye nyoka akijulikani, kwenye nini akijulikani, kikatoka kikatupiliwa, afu kikarushwa juu ya maji, kikarudi kule kule. Nikasema asante Yesu, nimeokoka.
Ukaona kama kimeenda baharini,
Yani kilienda kabisa kuanguka kule, yani kama kitu kizito kilitifua hivi ti maji
maji sasa yakatibuka yakakimeza,
yakaruka hivi maji kenyewe kikaenda chini.
ukiwa sasa hapa ibadani sasa.
Nikiwa hapa hapa ibadani nikaanza kupata majibu yangu.
Ehe.
Mara ya hapo nikaomba tena, nikamwambia sasa Mungu, ninaomba unionyeshe. Nikaonyesha watesi wangu, yule mama kweli nilimchukulia mume wake, wako wawili wanatoka ndani ya nyumba na ile nguo wakaianika juu ya kamba. Nikamwambia Yesu asante. Walipoianika nikamwambia asante jamani, nisameheni niliyoyatenda, sikuwa mimi. Basi zikaanza tena kunisumbua ndoto za jini mahaba. Simu yangu ilikuwa haina hata namba ya ndugu yangu, ilikuwa namba tu za wanaume. Nikaanza na yenyewe kuishughulikia, kuiombea. Sasa hivi simu yangu nayo imeokoka.
Magdalena hamtaki kusikia, kwa sababu huku ndani kuna watu mpaka wanandoa lakini simu zao hazijaokoka. Kama imeokoka, password ya nini? Simu yako ina password haina password? Hataki kunijibu huyu jamaa.
Peke yako na simu ukaiacha, na nguo nazo haziokoki. Hilo nalo ni neno la Bwana. Sasa unasemaje dada?
Yaani mimi cha kwanza kabisa cha kuambia walioko wapi wanakonisikia, hichi kitendo ni cha ukweli, na wala wasiseme uongo, labda hapa tunalipwa, hatulipwi. Mimi sijachukua pesa ya mtu yoyote, na wala kuhani sijaenda kumuona kwa sababu ya mazingira ninayoishi, sipati muda ya kuonana na kuhani. Muda wangu mimi ni Jumapili tu, lakini nashukuru neema ya Mungu, hata hiyo siku naona kama dhahabu kwangu kuniachia tu kuja hapa.
Oh. Kwa hiyo sasa hivi mambo safi,
Sasa hivi mambo safi, yani hata kutoa sadaka mimi nilikuwa natamani sana kutoa sadaka, lakini sisi ukoo wetu wote hatujasoma, hatujui kusoma wala kuandika. Unaona, yani mimi sadaka labda ya ujenzi anayopokea kuhani ndio nakuja nampa, lakini zile zingine siwezi kuzijaza zile fomu.
bado utasoma. Yesu atakupeleka shule, utasoma. Utasoma kwa jinsi ulivyokiri Yesu na kuamua kubadilika, utasoma na utajua kusoma vizuri tu.
Amina. Amina. Amen.
Kwa baada ya kile kitu sasa kuondoka, damu imekata sasa.
Ikakata kabisa. Baada siku nyingine tena nikalala mchana tu, muujiza huo unatokezea mchana. Akaniambia Yesu, Yesu akiamua kukuponya anakurudishia vyote. Kuanzia sasa hivi umekuwa mwanangu. Akaninyoshea mkono hivi, damu ikakata tena, yani mpaka leo sijaona, na mpaka leo tumbo la uzazi langu liko vizuri. Naamini Yesu amerudisha vyote na kizazi changu pamoja hekima, busara, yani vitu vingi siwezi kuvielezea, na nitakuwa tajiri kama wengine.
Sema amina popote pale ulipo. Jamani, kwa injili hii kama unaiba mume wa mtu achana naye.
Amen.
Mimi nimekuombea na mafuta utakayokanyaga leo kabla mwezi wa uishe, Yesu akukutanishe na yule wa kwako kamili. Na kama yule unaye, kama ni mchumba ni nani, si wa kwako, atakutoroka. Acha Yesu akuletee yule ambaye atakuwa mume wako. Na huyu dada ataolewa na atakuwa na familia.
Amen.
Sipoitika vizuri umelogwa. Sasa wale ambao wanaendelea kujiuza na nini, unawaambiaje sasa? Inawezekana wakaona kwenye YouTube, wakaona kwenye Facebook, kwenye Instagram, wanatembea kwenye mitandao mbalimbali na kwenye TV wakati mwingine, unawaambiaje?
Yaani naambia wasiogope. Unajua kwa tabia kama zile unaweza ukaogopa kuingia makanisani ya watu, unajua kwamba utatia aibu. Msiogope jamani, Yesu anawapenda. Yesu anachukua kila aina ya mtu. Yesu yani anapenda bagui. Njoo jisalimishe kwake, utapata nyingi. Hata kile kidogo Yesu atakiinua. Achana na mapesa ya watu, achana na magari ya watu kupanda tu, unapanda tu wewe hujajua alitoa wapi. Wewe unapanda tu ili mradi anakutoa, unatumia pombe. Kwa kweli nilikuwa natumia pombe, nilikuwa siwezi kulala bila kunywa pombe, nilikuwa siwezi kulala bila kutumia ugoro. Lakini sasa hivi Mungu kaniokoa, situmii ugoro wala pombe sinywi.
Yesu akubariki sana Jessica. Nachoshukuru kwamba amekupa, hata mtu akiambiwa hujasoma hawezi kuelewa, kwa sababu unatoa statement yako vizuri sana kwa kina na kwa vizuri, na ni muda mfupi sana utajua kuandika na kusoma.